Sina hisia. Sawa. Sasa ile msichana yeye kwa yuonesha kwa anipenda kwa Shauri, mbele ya Shauri. Sasa Shauri yeye yuashuku kwa yule msichana maybe ni wangu. Sawa, mimi snitch. Kwa sababu mimi nachukua msichana, mimi sijampenda yule msichana, amenipenda mwenyewe.
Sasa sielewi.
Poa, mbona
Kama unapajua, sijui kama yeye hapajua sasa.
Haya, yapafahamu.
Huyu jamaa yosumbuliwa na mapenzi, ndugu zangu. Cameraman, yani uko serious kuchukua mapozi haya?
Hebu ingia tukuone, hebu ingia tukuone.
Ah, mapozi gani? Hebu tulia ngo. Mapozi kama haya, hebu chukua.
Sio maponde ama vituko ovyo tu, kwenda huko juu.
Ah, hebu wewe tulia eh. Tena na chukua nyingine, chukua nyingine.
Sawa.
Nyingine basi. Ah, nyingine, nyingine, nyingine. Ah, nyingine, nyingine. Ah, nyingine baba.
Hey, yeah. Bobby's on this.
Niko Coco Beach na feel the breeze, na hisi umeniganda, yani no peace, kichwa kina blink eh. Nikishika hizo rasa mtoto na freeze, yani kwasa kwasa, really mina seize mtoto hisia wewe unanimaliza baby, umenipeleka high high, yani niko high on the sky baby, no shy, no woman no cry, umenipeleka high high, yani niko high on the sky baby, no shy, no woman no cry.
Nyasipiri ajaribika.
Call me on my number 20 out, baby. I'll take you to my palace tulicheze zeze.
Dogo.
Money on my wallet, you go go crazy.
Unajua kuwa mtu mbaya.
Baby, show your smile.
Alafu nilikukataza mambo ya kuniita mwanao. Mimi ndugu yako ujue.
Tulia mwanangu, hata hapa
Tena narudia mwanao, mimi ndugu yako.
wa sielewi mwanangu we. Wa sielewi. Unajua sielewi. Sielewi. Wa sasa nakwambia mwanangu, yani kuna mtoto fulani mimi namtokea pale chini.
Uelewi nini? Hebu
Ah,
bila shaka ni msichana. Na mimi nilikwambia
kwa mtoto mwanangu, mtoto yaani mtoto yule mtoto fulani hivi. Ah,
stori zako jana ulinifanyaje jana? Waikumbuka hiyo design? Oh, oh ndugu yangu wapenda wasichana.
hebu achana na mimi bana. Ah,
Oh, leo wewe walia. Cheki.
cheki tulia mosi. Ah, na mimi nda zako na pia usinichanganye.
Mimi kwani nilikuwa na
Ah, usinichanganye mwana. Mimi hata nipo nishachanganyikiwa.
wewe changanyikiwa. Wewe unajua.
Ah, wa cheki nda zako usinichanganye.
Wewe ugua alafu
Ah,
Picha zetu siri, wanaotudadisi wabaki wakifikiri. Wacha waongee,
unang'ang'ania nini wewe? Atulie mtoto aniache mimi kirahisi tu, kirahisi tu mtoto yule mtoto. Ah, mwanangu huja ananiambia ati niache mapenzi.
baby, you're my one.
Ah, ana mambo.
Poa.
Ah, ndio nilikuwa nakusubiri. Vipi, mbona hujakuja na bagi?
Hata hivyo ninakuletea ujumbe leo.
Ujumbe gani?
Hakuna tuition, mwalimu hayuko, ameenda mazishini.
Ah, kivipi yani?
Wewe jana hukuja shule?
Ah, kwa na mambo mambo, lakini ndio nilikuwa nakutegea leo, sasa tuje twende.
Mwalimu alisema akija atapiga simu wazazi watuambie kama kuna tuition.
Sawa. Nikipokea hiyo simu nitakwambia, sikia?
Sawa.
Ah, sawa.
Hivi nikuulize.
Ah, mambo wewe.
Mbona ulikuwa pigana na Shauri? Kwani kulikuwa kuna nini? Mbona sielewi?
Yaani ndugu yangu atakunambia yale mapigano yote bado hujaelewa lolote.
Ah, mimi sielewi ndo nichane sasa.
Sijui hata pia nianzeje. Lakini unajua nini ndugu yangu? Shauri wampenda msichana ambaye yule msichana anipenda mimi. Umeelewa kitu hapo kwani?
Sasa wewe kwa umri ulionao hivi sasa hii wapigana kwa sababu ya mapenzi?
Mimi siwezi pigana kwa sababu ya mapenzi. Sasa ndugu yako Shauri ndio yalazimisha kunipiga mimi sasa. Huyu ndugu yetu Shauri huyu anataka kunipiga kisa ni mapenzi.
Sasa ngoja nikuulize.
Ah.
Wewe umepigana na Shauri kwa sababu ya mapenzi.
Kwa sababu ya mapenzi. Na mimi siwezi pigana kwa sababu ya mapenzi.
Sasa Shauri lazimisha mapenzi.
Eh, lazimisha mapenzi. Kumbe umeelewa.
Ndio maana yule dogo siku hizi ni mjeuri yule dogo.
Kumbe ushamjua ndugu yako. Wamfuatilizia?
Ai, mpaka bi mkubwa ajue. Mimi si mbea lakini mpaka bi mkubwa ajue. Yule dogo yuharibika.
Ah. Mambo ya mtaani nao usiyapeleke kwa mzazi. Usiyapeleke kwa wazazi kabisa.
Sasa amezidi kuwa mjeuri.
Udogo.
Yaani kila kitu hataki, kila kitu hataki.
Ah, usifanye hivyo na usichukue hatua hiyo na mambo ya mtaani haya. Mweke mwenzako pia sirini.
Lakini sasa wewe nawe tupiganaje kwa sababu ya msichana?
Mimi sasa huyo. Wewe ona nani aleta ugomvi mwanzo?
Kumaanisha mshapigana pale nyuma, wewe ukazidiwa, ukaenda baruti, ukaenda mbio.
Sijawahi achukua hatua hiyo kabisa. Sijawahi pigana mimi. Mimi nipigane kwa sababu ya mapenzi? Labda nipige tu.
Shauri zenyu.
Ni
Nyenye mmeshaweka chuki ya mapenzi.
mimi siwezi ndugu yangu.
Ah, miyangu macho.
Ah, mimi siwezi. Ah, ambayo waweza kisa msichana tu mapigano.
Wewe umeniambia sifikishe kwa bi mkubwa.
Ah.
Yangu macho bro.
Wewe ni mambo.
Nini mambo? Mambo za nini? Wayaeza hayo mambo.
Wajua nashindwa kukuelewa wewe.
Unielewi uelewi nini? Mbona jizima data wewe mwanaume? Ha? Mwanzo ngoja nikwambie, kuanzia leo ukiniona nione kama kituo cha polisi. Umenisikia? Achana na mimi kabisa, achana na maisha yangu. Na unikome, wasikia? Nikome, yani nikome mwanaume wewe, nikome.
Sasa nikuulize, wewe umeamuaje?
Mimi
Eh.
kama mwanaume na mimi kama mwenye mali na mimi kama mwenye msichana, ah, siwezi kubali ujinga ndugu yangu.
Eh.
Mimi hatua yenye nachukua Shauri atakiona. Na wewe usitaki kujua, Shauri mimi mwenyewe najua nitafanya nini. Asilete ujinga kabisa.
Sasa so mama kumtishia ndugu yangu, si ndio?
Si kumtishia ndugu yangu. Wewe usitaki kujua mengi, utajua mbele mbele tu. Ah, siwezi kubali kabisa. Anaonyesha manyonge na msichana ni wangu.
Ah, sawa ndugu yangu bwana, wewe utakachofanya ni sawa, utakachoamua wewe mwenyewe mpoa.
Ah, kabisa.
Eh, sasa mimi yangu nakwambia yangu macho, na naomba pia nikutane na huyo msichana. Sasa kwa yuko hivi kumbe ni madude dude tu afanya kuunganisha.
Ah, wewe bwana naye tulia bwana na wewe.
Cheki mwana, baadaye basi.
Ah, kabisa mwanangu, haina noma.
Poa.
Fresh. Ah, kuniletea ujinga hapa. Mimi mwenyewe si ndo naamua msichana nikamchagua mwenyewe. Mbona saa huwa atake kuleta ugomvi tena? Ah, ati chuki za wajenga chuki za mapenzi. Mimi ndo najenga, si ndo naharibu.
ना मैं अपना।